Nimeitwa TikTok Chief kwa sababu baada ya hapo wakati area imetulia, tumeelewana na vijana, nikapata hao wasi wangu wenye tuko kwa TikTok yenye inaitwa Soy Comedy. Sasa tukaelewana na hawa vijana, hata hao walikuwa huko, nilikuwa natoa huko wakati tulianza kusima hii mambo ya nini, wakakuja center, tukaanza kuelewana, wakawa vijana wazuri, tukaingia sasa mambo ya TikTok. Hawa vijana niliamua kuingia TikTok kwa sababu the only way yenye unaweza pata kila mtu kwa hii society ya saa hii ni simu. Hapo awali nikiita barasa, wasee ndio na wamama ndio walikuwa wanakuja barasa, vijana mara wakuje, unaweza ona huko kwa veranda huko wanaangalia tu simu. So hiyo kitu ikanikujia, tukaongea na hao wasee, tukaangalia hiyo mambo ya TikTok. So tukaona this is the only way yenye tunaweza pass information kwa wenye wakuja barasa, wenye wako karibu na wenye wako mbali. Hata wafanyakazi wa serikali penye wako mahali unaweza pata, hata kama MP, kama ma MP mahali unaweza pata apate information yetu ni through TikTok, kwa sababu anaweza pata simu yake wakati uko free aone vile tuna. So tukaform hiyo TikTok na tukapass informations. Na kwa hii TikTok sisi, in as much as we entertain, tuna entertain watu, pia tunaelimisha. Kama we realized also that vijana watu wengi wako interested na mambo ya mpira. So sometimes hata kuna TikTok ingine tulikuwa tunafanya, sometimes tunaangalia vijana wanataka mpira, hii mambo ya Premier League tunaanzia hiyo na kupass information kupitia hapo, kama ile ya SHA registration ya SHA and other things yenye wananchi wanaweza kwa tunataka. Hata ingine ni ile ya Inua Jamii. So wakati information zinakuja tuna pass through hiyo TikTok. So baada ya kufanya kwa hiyo TikTok tukaona tumeelimisha watu, tumetransform maisha ya watu wengi, hata vijana wamekuja karibu kwa sababu wanafuatilia. Kuna information haiwezi fikia watu isipokuwa kwa social media, mambo ya TikTok. So tukaendelea hivyo tuki entertain watu, tukielimisha mpaka tumeona tumepata followers wengi, na at least imeenda beyond Kipcherere Sub location to Baringo na nzima na hata Kenya nzima. Na hata mambo ya vijana at least wameona baada ya kuelimisha kuhusu disadvantages ya drugs, at least vijana wamebadilika. Pia nimehusisha mambo ya wamama, mambo ya maisha, mambo hata ya health. Tumefunza watu wengi and we are proud.